Kwa majina naitwa Gladness Cosmas Kantinga, mwanafunzi kutoka Viwandani Sekondari iliyopo Dodoma mjini. Siku ya leo nimekuja katika mamlaka ya kupambana na kudhibiti madawa ya kulevya DCEA ambapo iliyopo Dar es Salaam, na katika siku ya leo tumejifunza mambo mengi. Tumejua jinsi madawa ya kulevya yanavyozalishwa, njia za kupatikana, pia tumejua athari za madawa ya kulevya na kwa nini watu wanatumia madawa ya kulevya.
They educated us about these drugs, which are very harmful to the society, and I've also seen some side effects of it economically, even to the nation.
Tumejifunza kwanza madhara ya dawa za kulevya kwamba yanaweza kuwa kuna madhara ya kijamii, madhara ya kitaifa, madhara ya kiafya na madhara ya kisiasa pia kwa kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya, na tunaahidi kwamba tutakuwa mabalozi wazuri na tutaenda kueneza elimu hii tuliyoipata leo shuleni kwetu na hata pia kwenye mashule mengine ili kuendelea kupambana na kudhibiti madawa ya kulevya katika nchi yetu ya Tanzania.
There are so many things that we have gained when we came here. At the first time, I didn't know that drugs have really many effects in us. I didn't know that, but I came to know that drugs have effects in our body, not only in our body, but also in our community. And the other thing, I will also try to, in my community, there are people that are using drugs. I'll try to convince them, and not only convincing them, because I've already got the number for just reporting for if notice that there are people who are using drugs. So I'll try to report people in order we can save them and save for the future coming generation.
Kupitia mafunzo tuliyopata leo tumeelimishwa vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvijui, sio tu kwa ajili ya watoto wa club, lakini kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi wote, takriban wanafunzi 900 katika shule yetu. Lakini mimi pia kama mzazi nitachukua nafasi hii kuwaelimisha wazazi wenzangu juu ya madhara makubwa ambayo inaweza kutokea endapo hatutaplay nafasi yetu katika kuelimisha hili.
Kwanza tuwashukuru kwa elimu nzuri ambayo mmetupatia, mapokezi, lakini pia mmeweza kuwapatia vichangamshi ambavyo havina madhara watoto wetu.
Tunashukuru kwa sababu tukio hili limekuwa ni la kipekee kwamba wamevutiwa kuja kutokana na jitihada ambazo nyingi wamekuwa wanafanya kwenye masuala ya dawa za kulevya, na leo wamefanikiwa kuweza kupata elimu kubwa zaidi wakiwa na walimu wao kuhusu tatizo la dawa za kulevya, madhara yake na kadhalika, na pia wataweza kwenda kutembelea maeneo ya wale ambapo wanapata tiba za uraibu wa dawa za kulevya.